Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu pale painuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi njema, siku nzuri ya Jumanne iliyopata neema na kibali machoni pako. Baba yangu, ninakutukuza kwa mkono wako wenye nguvu ambao umetufadhili usiku mzima, na kwa upendo na rehema zako umetuhurumia tena asubuhi ya leo, kutupa neema yako ya wokovu, kutupa neema yako ya uzima, kutupa neema ya afya. Na mimi ninawaombea watoto wako wengine ambao yamkini wameamka asubuhi ya leo afya zao haziko vizuri. Katika jina la Yesu ninaponya udhaifu ndani yao, ninaponya ugonjwa ndani yao, ninaponya fadhaa ndani yao. Katika jina la Yesu ninaachilia uponyaji ndani yao Bwana, ninaachilia uponyaji kwenye majeraha ya roho, ninaachilia uponyaji kwenye majeraha ya nafsi, ninaachilia uponyaji kwenye majeraha ya akili katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba mkono wako wenye nguvu ukapate kuwa juu yao katika jina la Yesu, na ninakubariki kwa ajili ya muda huu mzuri ambao Baba unaenda kusema nasi neno lako la kinabii. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko ambayo umekusudia tena asubuhi ya leo kunena nasi katika jina la Yesu Kristo hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ninamtukuza Mungu sana kwa jinsi ambavyo anaendelea kutusaidia na kutuwezesha kupiga hatua katika kuendelea kulitumia Mungu. Na kama utakumbuka, tangu tumeanza mwaka huu 2023, kwa neema ya Mungu, Roho Mtakatifu amekuwa akitusemesha kwa habari ya ahadi mbalimbali za Mungu juu ya maisha yetu, na tumekuwa tukijifunza katika ahadi hizo, na kwa kweli tumekuwa tukimuona Bwana. Na hivyo nimeendelea kujifunza pamoja na wewe kwetu pale mambo yanapokuwa yamekuwa magumu, mambo yanapokuwa yametuelemea kabisa. Nadhani ni lazima tukubali jambo hili, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba huwa kuna mazingira tunayapitia kwenye maisha, mambo yanakuwaga ni magumu sana. Lakini nitumie lugha hii kwamba kuna ahadi ya kumwamini Mungu mambo yanapokuwa ni magumu. Kuna mazingira tunaweza tukaingia kwenye mdororo wa kiuchumi, unagusa kila kona, huoni upenyo. Unaomba na kuomba, unafunga na kuomba, huoni upenyo. Yaani kuna mazingira fulani ambayo huwa tunayapitia kwenye maisha. Tunafika mahali mambo yanakuwa ni magumu. Kama hujawahi kukutana na mambo magumu kwenye maisha yako, Mungu akubariki. Lakini lazima tuamini na kukubali kwamba mwaka wa 2023 tutakutana na mazingira ambayo kuna mahali mambo yatakuwa magumu, hatuna namna ya kufanya. Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Mwana wa Mungu, katika mwaka huu 2023, kama nilivyotangulia kusema, tutakutana na mazingira magumu sana. Tutakutana na mazingira magumu kiasi kwamba hatutakuwa tunajua namna ya kutoka hapo. Katika mazingira hayo, ninataka nikueleze kwamba usizitegemee akili zako, mtegemee Mungu. Mtumaini Bwana. Biblia inatuagiza tutumie akili zetu ipasavyo, wala tusimtende Mungu dhambi. Mahali ambapo Roho Mtakatifu anatuagiza tutumie ufahamu wetu, hebu tutumie. Lakini nikueleze, usizitegemee akili zako. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu akili zetu zina limitation. Akili zetu zina mipaka. Ndio maana akasema mawazo yake Mungu sio mawazo yetu, Wala njia zake sio njia zetu. Sisi tuna njia zetu za kusovu mambo, lakini sio njia za Mungu. Inawezekana kabisa njia zetu za kusovu mambo ndani yake kukawa na corruption, kukawa na ubadhilifu kiasi kwamba tusipate solution ambayo inaweza ikaleta utukufu mbele za Mungu. Njia zetu sio njia za Mungu. Tunaweza tukataka kutatua mambo kwa akili zetu, halafu tusilete majibu, kwa sababu ndani yake kuna ufedhuli, ndani yake kuna ufisadi. Tukimtegemea Mungu, Roho Mtakatifu yuko tayari kuachilia wazo la kinabii kutatua shida ambayo tunakutana nayo katika mambo ambayo yanaweza kuwa ni magumu sana. Ndio maana anasema katika njia zetu zote tumkiri yeye na yeye atanyosha mapito yetu. Mwaka 2023 ni vema sana tukatumia nafasi hii kumwambia Mungu, kukiri uwezo wa Mungu katika mazingira yoyote ambayo tunayapitia na tunaona kabisa hatuna msaada mwingine. Oh, huo ndio wakati wa kumtazama Bwana akalete jawabu la matatizo ambalo tunalipitia. Sasa wakati mwingine inaweza isiwe rahisi sana kuyapitia mafungu mbalimbali ambayo Roho Mtakatifu amenipa niweze kukujulisha, lakini acha nizungumze mafungu mawili ya mtunga Zaburi, alafu tutaangalia neno moja la kinabii na mengine nitakupa utaangalia kwa wakati wako. Zaburi ya 25 mstari ule wa 20 anasema, unilinde nafsi yangu na kuniponya, nisiaibike maana na kukimbilia wewe. Mpendo wangu, ulishawahi kupita kwenye nyakati ambazo unaona sasa unaenda kudhalilika? Ulishawahi kupita kwenye kipindi cha madeni, wadeni wako wanakufuatilia kiasi kwamba unaona unaenda kudhalilika, unaona unaenda kuaibika? Ulishawahi kupita kwenye mdololo wa kiuchumi wa namna hiyo? Ulishawahi kupita kwenye mdololo wa kihuduma kiasi kwamba unasema sasa haya ni mazingira ambayo ninaenda kuaibika? Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, yako mazingira ya namna hiyo kwenye maisha. Kuna wakati unaweza ukawa unapita kwenye mazingira ambayo unaona kabisa hapa ninaenda kudhalilika. Sikiliza, turudi kwa Bwana, tumwambie Mungu tunahitaji neema ya uponyaji wako, tusiaibike kwenye mazingira. Ninakukimbilia wewe Mungu, nisiaibike. Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana hataaibika milele. Sikiliza, Mungu hayuko tayari kukudhalilisha mtumishi wake. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu hayuko tayari kukudhalilisha. Tukimwamini yeye hawezi akatuacha tukadhalilika. Katika shida ambazo tunazipitia tunaona kabisa hatuna mlango tena, hatuna namna ya kupita. Mungu hayuko tayari kutudhalilisha. Zaburi ya 37 mstari wa 3, Zaburi ya 34 mstari wa 5, Zaburi ya 37 mstari wa 5, Zaburi ya 9:10, Zaburi ya 33:21, Zaburi ya 31:14, Zaburi ya 40 mstari wa 3 na wa 4, Zaburi ya 44 mstari wa 6, Zaburi ya 20 mstari wa 7, Isaya 31:1, Isaya 26:4, Zaburi ya 37 mstari wa 7 na ule wa 9, Zaburi ya 50 na Mithali 37, sorry, Zaburi 52 mstari wa 8 na Zaburi 56 mstari wa 3. Mistari hii ninaomba uibebe, uiweke katika utendaji, kuombea mazingira. Unapita kwenye wakati ambao unaona kabisa umefikia mwisho, beba mistari hii, itakusaidia. Roho Mtakatifu, ninaidhabihu Jumanne ya leo, mimi pamoja na mpendwa wangu huyu, katika yote ambayo tunaenda kuyafanya. Baba, tunaomba neema yako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatusaidie katika kuingia na kutoka kwetu siku ya leo. Tuonekanie Bwana, tushindie katika mambo yote, na Mungu ukapate kutukuzwa katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.